Mambo huku kumekucha, bado Esma Platnumz na Msizwa wake wanaendelea kushika headline kweli kweli. Hii ni baada ya Esma Platnumz kuhojiwa na chombo kimoja cha habari na kukubali kuwa rasmi wameachana na Msizwa. Esma Platnumz amethibitisha kuwa ni kweli ndoa yake na Msizwa ilivunjika na ilidumu kwa miezi mitatu tu. Esma amesema kwa sasa yuko single na haoni ajabu kuwa ukweli humweka mtu huru. Akihojiwa na GPL Social, huyo amesema hata gari la kifahari alilozawadiwa na Msizwa siku ya harusi hakupewa kweli gari husika, lakini anashukuru yeye ana gari lake muda mrefu tu. Kuhusu kuwa kimya kidogo kwenye mitandao, Esma amesema hakuzuiliwa na Msizwa bali aliamua mwenyewe tu, na Msizwa asingeweza kumzuia kwani alimkuta na kumjua katika mitandao, na hata alipoolewa mke wa tatu yalikuwa ni maamuzi yake mwenyewe. Hayo ni maneno ya Esma Platnumz. Esma amemalizia kwa kusema kuwa hakutoa mimba ya Msizwa kama wengine wanavyodai, na hata alipolazwa hospitali hivi karibuni ni sababu alipungukiwa damu na si kitu kingine. Kuhusu Petimani amesema ni mzazi mwenzio, hivyo hawezi kununiana naye. Lakini cha ajabu zaidi tunaona kuwa Msizwa amefungua chaneli yake mpya ya YouTube ambayo imeandikwa Msizwa Online TV, na hii moja kwa moja watu inawajia kichwani na kuwapa picha na kuwapa jibu la ukweli kuwa huyu halifuata kiki kwa Esma Platnumz, halifuata umaarufu, na sasa umaarufu huo anaanza kuutumia ipasavyo kwa sababu ameonyesha wazi kwa kufungua chaneli hiyo mpya ya Msizwa TV. Hii ni baada tu ya tetesi kusikika kuwa yeye ameachana tayari na Esma Platnumz, na Esma mwenyewe amefunguka hilo na kuweka wazi kuwa hawa wameachana na ndoa yao imedumu kwa miezi mitatu. Tunafahamu siku ya ndoa yao ilikuwa ina matashtiti mengi na ilitamba kweli kweli, na kaka yake na Esma Platnumz ambaye ni Diamond Platnumz alikuwa anafunguka na kusema kuwa shemeji mwenye fedha zake hapa mjini ambaye ndo huyo sasa hivi wameshabwagana na dada yake Esma. Tunaona Esma amekuwa amepungua sana, amekuwa mdogo, na akiulizwa kuhusu kupungua kwake anajibu majibu ya shortcut na kudai kuwa amekata utumbo, ebu wamuache. Mwingine akimuuliza anasema kuwa wamuache, wanamuonaje jinsi alivyopungua? Sasa watu wanajiuliza kupungua huko ni kwa sababu ya kuachika katika ndoa ama na mambo mengine, ama kupungua huko kunasababishwa na alivyoumwa. Maana katika kuumwa kwake watu moja kwa moja walisema ametoa mimba ya Msizwa. Hii ni baada ya kuachana. Na katika kuumwa kwake Esma alipolazwa, Msizwa yeye hakuonekana hospitalini, bali alionekana akiwa yuko klabu na wadada wengine. Lakini cha pili alionekana tena yuko na mke wake huko South. Hakuonekana kabisa katika maeneo ya hospitali wala kuja kumjulia hali mke wake ambaye ni Esma Platnumz. Kwa hiyo pamoja na vitu hivyo vyote, watu ndipo wakapata majibu kuwa wawili hawa hawako tena katika ndoa, kwa sababu kwa nini Esma anaumwa mumewe hata akuonekana hospitali na badala yake akaonekana Petit tu ambaye alionekana hospitali kuwaletea wanayemuuguza mgonjwa chakula na kujitolea damu yake. Jambo hilo ambapo watu wakajua moja kwa moja kwa wawili hawa wamerudiana. Haiwezekani mtu ex wako anaumwa mpaka ufikie kiwango cha kumtolea damu. Ndipo watu wakapata majibu kuwa hawa wawili hawa wamekwisha rudiana. Lakini Esma mwenyewe leo amefunguka na kusema yule ni mzazi mwenzake, watasaidiana tu, lakini hawajarudiana. Za chini chini nyingine zilisema kuwa Msizwa aliwahi kumkuta Petit katika nyumba yake, na ilikuwa inasemekana Petit akiwa Msizwa hayupo, Petit anakuja kulala katika nyumba hiyo. Sijui kama kuna ukweli katika hilo au ni maneno tu, lakini Esma anaonekana ameachana na mumewe, lakini ana furaha tu. Sasa furaha hiyo hatujui ni ya machoni tu ama mpaka moyoni. Kama ni ya furaha mpaka moyoni, kwa nini anakonda? Na ndoa yao tunafahamu imedumu kwa miezi mitatu tu na imekuwa kimya.
Sasa watu ndipo wanajiuliza, je, ilikuwa tu ni ndoa ya drama ama ndoa ya ukweli? Kama ndoa ya drama, wewe unavyoona kuna ndoa ya drama kweli kwa sasa? Na wewe kama mwanamke utakubali kuolewa ndoa ya drama ili tu mtu awe maarufu, hata kama amekulipa kiasi gani? Hebu toa mtazamo wako wewe. Kumbuka tu hii ni Rao Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa heri.